Na tukisalia katika kaunti ya Bungoma, tunaangazia taarifa ambapo spika wa bunge la kitaifa Moses Wetang'ula amewataka wabunge kufuata sheria kwenye mchakato mzima wa mswada wa kifedha wa mwaka 2024 badala ya kupiga siasa katika mikutano ya hadhara na ilhali wao ndio wanatunga sheria. Akizungumza katika hafla ya mazishi ya mzee Yona Namuli katika kijiji cha Sanandike, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, Wetang'ula amesema kuna baadhi ya wabunge hasa wa upinzani ambao wameanza kupinga mswada huo wa fedha ilhali wanaelewa mkondo wanaofaa kuchukua kwenye majengo ya bunge. Wetang'ula alikuwa ameandamana na gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Makelo Lusaka, mbunge wa Taveta John Bwire, Didmus Barasa wa Kimilili, Majimbo Kalasinga wa Kabuchai, Catherine Wambilianga mwakilishi wa kina mama kaunti ya Bungoma na viongozi wengine.
Ile nawaomba wabunge wetu, nimemupa likizo ya mwezi moja. Sasa ni time ya budget, na hiyo budget nyinyi ndio mnatunga katika makomiti, nyinyi ndio mnapitisha katika parliament. Tafadhali save the public the agony ya kuja kulia mbele ya wananchi kwamba finance bill ni mbaya, budget ni mbaya, na nyinyi ndio mnapitisha. Nyinyi mkae bunge na wenzenu, do the right things for the people of Kenya. Wananchi wanamtegemea kwa sababu walimchagua. Watu wamekufa, nyumba zao zimeanguka, serikali inajaribu kuwasaidia vile iwezavyo. Sisi huko tuko high ground. The benefit ya mvua ni kupanda mahindi ya kutosha, mbolea ya bei rahisi iko ili tulishe Kenya. Wakulima wa kahawa, pesa imewekwa katika budget ya kufufua ukulima wa kahawa. Nina furaha hii kiwanda yetu milling plant hapa Musese itafanya kazi. Get into coffee farming, muweke pesa kwa mfuko.